Ni katika kikao kilichowaleta pamoja viongozi wa kidini kutathmini masuala makuu ya viongozi waliochaguliwa.
Trying to see and review and reflect about the past elections which we had, and it was a good opportunity as religious leaders that we came to share, and we want to appreciate our country citizens.
Viongozi hawa wakishikilia msimamo wao, viongozi hao kuwajibika. Akizungumza, Askofu Festus Malua, mwakilishi wa NCCK, ameomba viongozi wa kaunti kuteua maafisa wasio na dosari ya maadili, aghalabu kupigana vita dhidi ya ufisadi unaozorotesha maendeleo katika kaunti.
We need leaders with integrity. We need leaders who have competencies, because this is very key for service delivery to mwananchi. But this is a message that we pass across the entire nation.
Japokuwa serikali imepigana vita dhidi ya ukosefu wa maadili kwa viongozi wa kisiasa, viongozi hawa wa kidini wamekosoa hatua zinazochukuliwa wakidai kuwa maafisa husika hujikokota katika kutekeleza wajibu wao kwa swala hilo.
We can't say that the matters of integrity have been addressed with the seriousness that it deserves, whether with the government that has just gone or the current government, because again, we are following up with the news, and we're seeing that there is still an issue with the integrity that needs to be addressed, even with the current governments. So it has not been seriously addressed. The issue of integrity has not been seriously addressed, and this one needs to be seriously addressed.
Our responsibility as churchmen, as leaders of the faith, without witch hunting, evil is evil, wrong is wrong. We don't need to baptize it, and we need to root out corruption, and so that we live in a better country.
Huku janga la njaa likiathiri asilimia kubwa ya Wakenya, Padri Yusuf Makiti ametoa wito wa Wakenya walio na kipato cha juu kuingilia kati kusaidiana na mashirika yaliyojitolea katika kupigana vita dhidi ya njaa.
Katika kongamano hili letu, waliojaliwa na Mungu kidogo wangawie wale ambao wamepungukiwa zaidi. Tu wakarimu zaidi, tukingojea bado serikali iendelee kutimiza zile ahadi walitoa wakati wa kampeni, lakini kwa wakati huu ni jukumu la kila mmoja wetu. Ukiwa umebarikiwa, umejaliwa na Mungu kidogo, mkumbuke yule jirani ambaye hajajaliwa na chochote kile. Maana kuwa na chakula ni haki ya kila binadamu anayeishi duniani. Usile ubakishe, ila hali jirani analala njaa. Tunaomba tusaidiane wote wakati huu mgumu, tuweze kupitia kipindi hiki kigumu pamoja.
Urge that all the citizens in this nation that we need to work hard. We know the economic times are very difficult, but we continuing to ask all the citizens to keep working hard.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.